Kwa klabu kama ya Yanga hicho kitu wanachopaswa kukifanya si kitu kizuri, kwa sababu tunapotosha kwanza hii tasnia yetu ya mpira wa Tanzania na tribe au tradition zetu hizi za mpira hapa Tanzania. Kwa sababu gani? Tuliwasapoti watani wetu, tuliona ni pointi nzuri kuhusu ile Maxi Nzengeli Day ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ile mtu anachomekea na ilikuwa mtu ni smart, inaonyesha ule usmart. Lakini leo mnakuja na content ya Aziz Ki Day ya kwamba watu wavae vinjunga. Ile mimi siwezi kuisupport. Kwa sababu gani? Naona kama ni ujinga. Wewe huwezi mtu wa miaka 40 au miaka 35 au mtu mzima mwenye miaka 50 umvalishe vinjunga. Tena dada zetu kwenda kuwadhalilisha, kuwavalisha vinguo vifupi, ile sio nzuri, kwa sababu ili soka letu linaangaliwa na watu wengi. Na ukiangalia CAF Champions League hii hatua hii inaangaliwa sana dunia nzima. Na kama inaangaliwa dunia nzima, uwezi wewe kuja na content kusema kwamba watu wanatumia ile Aziz Ki Day watu waje na vinjunga, aliyakuwa watu wazima wenye heshima zao. Kwa sababu wewe uwezi mtu ile unajua kwamba uwanja wa Azam Complex pale pembeni kuna msikiti. Na mechi ya Yanga inachezwa saa 1. Inafika saa 12 muda wa ibada. Watu wanapaswa kwenda kufanyaje? Kufanya ibada, kurudi kwenye nini? Kwenye uwanja kuangalia mpira. Lakini sasa wewe unaambia watu waje wavae vinjunga, wavae vichupi. Kwanza kitribe zetu za Kiafrika kitamaduni sizo, kwa sababu leo watu washaanza kupostiwa watu wazima wenye akili zao wanavaa vichupi, ni kudhalilishana. Mama mtu mzima mwenye miaka 35, mwenye miaka 45, leo hii aonekane anaenda kwenye Aziz Ki Day, sio Aziz nani, kwenda kuvaa vivu vichupi vyao vya ajabu ajabu kwenda kucelebrate, ile ni kitu cha ajabu kabisa. Mimi support. Alafu pia naweza nikasema kwamba huyo Abu Jali aliyeleta huu mambo haya ya ajabu, ile ni ujinga kwamba kuwafanyisha watu kufanyaje, kuwapeleka peleka. Uliwapeleka peleka watu kuhusu swala la Gift Fred, kuhusu kwamba aliitwa timu ya taifa, watu wakakufuatiliza wakanini. Ulisema kwamba Yanga Africa imekuwa ya tatu sijui Kiafrika sijui ya tatu, watu wakakusikiliza, unawapeleka peleka. Leo hii unawapeleka peleka na slogan mpya ya Aziz Ki Day kuvalisha vinjunga vitu vya ajabu ajabu ambavyo havifai katika tribe zetu za Afrika na kuharibu na kupotosha watu. Mimi sikubaliani nalo hilo swala hilo.
Kwa hichi ambacho kimefanyika, kwani tatizo liko wapi Zinho?
Tatizo lipo kwa sababu kiutamaduni wetu wa mpira uwezi watu wakavaa vinguo vya ajabu ajabu vifupi. Kwanza ile style ya Aziz Ki wanaoivaa ile uwanjani haipaswi kuvaa vile. Aziz Ki hapaswi kucheza vile. Hilo swala nitaliongelea. Ngoja nije kwanza kwa Ali Kamwe, alafu hilo swala nitalirudia. Kwa sababu gani? Wewe unasema Ali Kamwe, yeye Ali Kamwe anaweza kuambia familia yake au mke wake au pamoja na watoto wake wavae vile vinguo vifupi waje huko kwenye hii nini hiyo Aziz Ki Day katika mechi yao ya Yanga, wanaweza kufanya kitu kama hicho? Au yeye akavaa kinjunga kifupi alafu akamwalika na familia yake au uongozi wao wakavaa vinguo vifupi vile wakaja uwanjani wakaja kuangalia mpira. Inaruhusiwa hiyo? Kwanza huo ni utovu wa nidhamu, alafu ni kitu ambacho wanakibuni, kitu ambacho sio creativity. Au ni mwenzake Ahmed Ally anavyo create vitu vizuri, lakini yeye ana create vitu ambavyo havileti mantiki, havileti chachu katika mpira wetu wa Afrika. Kwa sababu mpira wetu wa Afrika unaheshimu tamaduni. Mpira wetu wa Afrika unaheshimu taratibu. Kwa sababu gani? Wewe ukiangalia katika hii nchi ya Saudi Arabia, I think ilienda kuchezwa kombe la dunia ni Saudi Arabia ya Qatar ya. Sasa kule Qatar watu walipewa zile protocol na nini za hata wao mashabiki kuingia wavae stara, umeona? Alafu pia wale watu wajifanyaje? Wajifinike ili wafunike zile utupu zao. Leo hii ukisema mtu avae vinjunga, avae kifupi, ni kwamba la kwanza unamvalisha watu uchi, unakuja kudhalilisha dada zetu pale ambao wanaenda pale katika nini? Katika uwanja. La pili unakuja kudhalilisha baba zako au babu zako au watu wazima ambao waliokuja pale wakavaa hivyo vinjunga kuja kufanyaje? Kusupport hiyo Aziz Ki Day. Mimi naona kwangu mimi ni upuuzi na ni mambo ya ajabu na akemewe kabisa mambo hayo. Ikibidi wabadilishe hiyo content yao, baada ya kuja hiyo Aziz Ki Day wamtaje hata mchezaji mwingine. Wapo wachezaji wengi tu wa smart kufanya kufuatilia maendeleo yao, lakini sio hiyo Aziz Ki Day kuvaa vinjunga kuja Kuaibisha na kuleta mambo ya tafrani katika hii swala letu la mpira wa Tanzania na kuharibu hizi tribe za Afrika. Sijawahi kusikia mimi hivyo katika tangu nianze kushabikia mpira au kuangalia mpira kwamba timu tu haikafanyaje. Au wazungu wenyewe ambao wana vifaa vichupi vinini, lakini hawezi kuingia uwanjani kuingia na vibukta vifupi vile kuja kuangalia mipira. Kuna protocol zao, kuna systematic zao wameziweka, lakini sio hizi za kwenda kudhalilishana na kuingia utupu katika mipira. Mipira ni furaha na amani na kujenga undugu, lakini sio mambo ya kipumbavu kama hayo yanaletwa kuvaa vichupi na kwenda kufanyaje, kwenda kwenye kusherehekea mambo ya mpira.
Lakini Aziz Ki anacheza hivyo uwanjani. Mbona umemsakama Ali Kamwe leo hapo kwa sababu ya kusema kwamba watu waende hivyo? Mbona kwa Aziz Ki huja kuongelea tokea zamani?
Ndio nakuja sasa hapa, nilikwambia kwamba naanza na huyu alafu namalizia na huyu Aziz Ki. Aziz Ki nakuja vipi? Aziz Ki kwanza, TFF naomba nisikilize, waangalie hii clip. Ni sheria gani zinaruhusu katika mpira wetu? Sio mpira wetu tu, sheria hata hizo za nje ambazo tunazikopi. Inaruhusu mchezaji kucheza huku bukta ameipandisha kuonyesha mapaja yake? Kwa sababu tukisema miaka hiyo ya 85 au 76 au 40 ngapi huko wanacheza wakina Maradona kina Pele, zile sheria wakaenda wakazifanyaje? Tunasema ka update. Wame update sheria ili watu wakabadilika, ili watu wanacheza na nini na tight ndani, wanacheza na bukta ambazo ziko nini, ziko flexible. Lakini wewe mchezaji wetu hapa wa Young Africa Aziz Ki anaingia anacheza bukta anaipandisha hivi hivi, ile ni sheria gani? Tunaomba TFF ili swala waliangalie, walifuatilie. Hakuna sheria hizo zinazomruhusu mchezaji kucheza vile. La kwanza watakiwa Aziz Ki wamuonye. Mara ya pili akirudia wampe kadi ya njano. Mara ya tatu wampe kadi nyekundu kwa hili jambo analolifanya. Ikibidi kama sheria zinapitishwa hivyo, basi watoe ile sheria kuweka bukta, watu wote washone kama vile Aziz Ki anavyotaka, watu washone vibukta vya huku au wacheze na tight, ili tujue kwamba sheria zataka hivyo, kuliko sheria mtu anapandisha mapaja kwa wazi alafu anamruhusu mtu anacheza. Wakati hapo juzi tu Jean Baleke sijui ni tight yake ilitoka nje tu, akatolewa nje, akaambiwa abadilishe ile tight iwe fanyaje, ingie ndani, ili bukta ifanyaje, iwe ila ndani. Lakini leo hii mtu anapandisha bukta kabisa, na tena sio kama kupandisha tu kidogo tuseme labda imepanda, mtu anapandisha kabisa bukta inaenda kabisa, mapaja yanaonekana, alafu anacheza mpira. Wanasema kwamba ni sheria hizi wanaziruhusu. Tunaomba TFF, kwa sababu ukiangalia hii nchi Simba wameiletea heshima kubwa sana. Leo hii mwezi wa 10 tarehe 20 kunafanyika jambo kubwa, African Super Cup au tunaita Super Cup au Super League inatendeka hapa. Hivi vyote ni heshima ya Simba. Simba imeleta heshima hii. Leo hii dunia nzima wanaangalia yale mashindano. Leo hii watu wote wanapigia macho huko Tanzania. Leo hii zikionekana sheria wachezaji wetu wameweka mapaja, wameweka hivi, sijui wanaonyesha mapaja yao. Leo hii ambao zile status au wale karakta wa michezo wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo, hatujawahi kuona wakacheza mpira wakaweka mapaja yao wakaweka wazi. Sio kama wana mapaja makubwa, wana mapaja makubwa zaidi yao, lakini hawajaweka kitu kama kile, kwamba ile sheria haipo. Kwa hiyo tunaomba TFF waziangalie hizi sheria zao. Ile hizi sheria wasije wakafanya wachezaji wa timu nyingine wakawapiga kadi, lakini wakaogopa kwamba hii timu ya Yanga kunda kumpiga kadi yule Aziz Ki. Tunaomba mechi ijayo ya ligi kuu ili swala liangaliwe, Aziz Ki kwenda kucheza hizi bukta kaipandisha juu, alafu anacheza mapaja wazi. Hakuna sheria hivyo. Umeelewa? Hakuna sheria hivyo inayomruhusu mchezaji akacheza mapaja yako wazi. Hiyo sheria haipo katika mpira, kwa sababu ukiangalia hao kama Yanga wakifanikiwa kwenda kuingia group stage, alafu unaenda nchi kama za Waarabu unacheza vile, unaonyesha nini Waarabu?
Kwa hiyo Zinho unataka kesho, maana tayari imeshatangazwa hivyo na mechi kesho kutwa. Kwa hiyo unataka kusemaje kuelekea mechi ya Yanga ya kesho kutwa ambao mashabiki wengi wameonekana wameitikia wito wa msemaji wao?
Sasa hiyo kwa sababu kutokana na hilo mechi ni Jumamosi, zimebakia siku mbili. Wanaweza waka cancel, waka postponing kile ule mtu wa kumuita Aziz Ki Day, wakamuita hata mchezaji mwingine kumwadhimisha, lakini sio kule kuvaa vinjunga. Au wanaweza kumwadhimisha huyo huyo kutokana hata ule ushangiliaji wake. Kuna dakika zikifika wapige makofi, waonyeshe ishara wanavyoshangilia, labda kuonyesha kidole kufanyaje. Lakini sio ule ujinga wa watu kutuonyesha utupu ule wa kukaa vipaja viko wazi, madada wanakuja pale, maana hapo kwenda
Wewe una wasiwasi sana na madada wataona.
so wasiwasi ni maadili yetu ya Afrika hapo hivyo. Mtu kwenda kutembea kwenye utupu kwenye mipira, hakuna maadili hayo.
Ahmed Ally naye pia amekuja na staili ambayo pia wana Simba wanaingia nayo ya saruti. Unaweza kuzungumziaje na staili ya Simba pia ambayo Wanaelekea kushangilia katika mchezo wao.
Fact and absolutely kwa Ahmed Ali. Yule jamaa ni msemaji na jamaa ni creativity. Watu wasitaki kuamini tu, lakini yule jamaa kweli ni semaji la CAF kwa sababu anatumia brain alafu ana akili sana. Nikisema hivi namaanisha vipi? Ahmed Ali anaiga kwa huku wenzetu Western Africa, Western huko. Kwa hiyo akishaiga huko Western huko kwa wenzetu, anakuja na vitu ambavyo vina creativity. Ahmed Ali amekuja na creativity mpya ya kwamba mashabiki wa Simba kuna tegwa angle 4 au 5 za watu wa vikundi wa watu wanasimama kwenye zile angle, watu wanapiana saini. Ikifika dakika fulani, watu ndani ya dakika 2 tunaimbisha kwa pamoja, kwa sababu uwanja wa Chamazi ni mdogo. Tunaimbisha kwa pamoja, tunaimba, tunaenda sambamba. Hicho kitu ni kizuri, alafu unaleta hamsha, alafu unajenga umoja, kwa sababu ni kitu hakijawahi kufanyika tangu mpira wetu wa Tanzania ufanyiwe hivyo, uanze huu mpira wetu wa Tanzania, na sijawahi kuona kitu kama hicho kikifanyia. Ni kesho kutwa Jumapili kwa Simba naona kinafanyika kitu kama hicho, kwamba amecreate kitu, amebuni kitu kinafanyika na kitu kinaeleweka. Hata wazungu wenzetu wanafanya vitu hivyo, wanatengeneza umoja. Hatujawahi kutengeneza umoja katika timu zetu za Tanzania kwamba kuweka timu zishangilie kwa pamoja. Unakuta miwanja yetu mikubwa, watu kwa sababu kwa umbali ule watu hawawezi kunini kufikia, ni kuelewana yale mawasiliano. Lakini Ahmed Ali analeta kitu kujenga ule umoja, ili wanaposhangilia wakitaja ile kitu, labda wanashangilia kitu fulani, uwanja mzima unatema, yani ni pamoja. Wenzetu kidogo tunaweza kusema wenzetu kidogo wana hiyo wale Waarabu. Ukiangalia Raja Casablanca wana mwimbo wao kabisa. Kuna mtu anakaa anafanya kama nini, scout anaimbisha watu, uwanja mzima anaimba. Lakini kwa kwetu hapa Bongo hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Ahmed Ali amekuja kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho cha ubunifu, na kikiendelea kama hivi kitajenga umoja na kitaleta ule msisimko wa mpira, na pia utamtisha mpinzani wako. Endapo mpinzani akisikia sauti za mashabiki wanapoimba mwimbo mmoja ambao wale wachezaji wa timu wa Simba wakasikia ule mwimbo, wakausikia wanaimba, wanapata hamasa, wamesema bana, wao mashabiki wamekuja kwa ajili yetu, wameingia, wamelipa viingilio na kujitutumua kwa ajili yetu, acha sisi tujikaze tupate nini matokeo, kuliko watu kuja kuvaa vichupi, kuvaa vinini, hamna nyimbo, mnafanya jitafurani, kuja kutamanishana, kuleteana mambo ya unini pale, maana kitachoendelea ni vitu vya ajabu na kuja kudhalilishana. Hivyo vitu sivyo vipo. Lakini Ahmed Ali amefanya kitu kizuri ambacho cha Simba watu wakienda wana enjoy, watatamani kuja hata mechi ijayo. Mtu anapoona zile nyimbo zinapoimbwa, mtu anatamani kwenda kufanyaje, kwenda kuingia uwanjani na kusherekeana katika timu yake.
Kwa unataka kusema kwamba Ahmed Ally amefanya kitu bora, ila Ali Kamwe ameboronga.
Ahmed Ali amefanya kitu bora, ila huyo Abu Jahali baba ujinga amefanya kitu cha ajabu.
Kwa nini Abu Jahali?
Wewe huwezi kuambia watu wavae vinjunga.
Maana ya Abu Jahali nini? Mtu ambaye anakusikiza asikuelewe hapa.
Abu Jahali maana yake ni baba wa ujinga, yani kuwapeleka watu wanavyowapeleka anavyotaka yeye, kwa sababu unawapeleka watu wanavyotaka yeye, kwamba watu waende hivi wafanye hivi nao wawasikiliza, wafanye hivi wafanye hivi nao wasikiliza.
Kwa hiyo Ali Kamwe ni baba wa ujinga.
Kuna wakati binadamu watakiwa utumie akili yako, sio kupelekwa. Create vitu vizuri tuviform. Mbona ile ya Maxi Nzengeli hatuku doubt, kwa sababu ni kitu smart, mtu anachomekea ni smart. Gentleman unatakiwa uwe smart kama vile ile tumesupport ni nzuri na wamefanya vizuri fresh, lakini hii ya kuja vichupi hii hatuwezi tukukabiliana na kitu kama hicho, alafu unapotosha and then mpaka ndani ya mpira huyo mtu wao anayemwenzi anafanya vitu vya ajabu katika sheria za mpira hazipo. Kwa hiyo hilo jambo pia liangaliwe na TFF, tusikubali vitu kama hivyo.
Bwana, maneno ya Lauzinho hayo, anakwambia ya kwamba Ali Kamwe amepoteana, lakini pia Aziz Ki style yake iangaliwe na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Lakini kwa hicho kifanya Ahmed Ally yuko right. Ndugu yangu, shukrani.
Shukran sana.